Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana, kuna vitu ambavyo amefanya vimeshangaza watu wengi sana, na kuna kampeni ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan huko Twitter. Ni kwamba Twitter bwana wamekuja na kitu ambacho ni kitu cha tofauti kweli kweli. Ni kwamba kama unafahamu vizuri ni kwamba kuna wale wanaharakati na baadhi ya wanasiasa kule Twitter walikuwa wakimpiga vita vikali kwa muda mrefu sana Diamond Platnumz tokea awe nominated katika moja kati ya tunzo kubwa sana hapa duniani za BET kule Marekani katika kategori ya Best International Act. So katika kategori hiyo bwana ni kwamba kuna issue nzito imehappen ambapo watu wengi sana wamekuwa kama vile mmoja kati ya wanasiasa wakubwa tu hapa Tanzania Tundu Lissu ametumia nafasi hiyo na kuingia katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika kwamba hawezi akamsapoti, yani yeye mwenyewe binafsi amsapoti Diamond Platnumz katika tunzo ambayo amepewa, ambayo amekuwa nominated hiyo ya BET kama Best International Act, kwa sababu Diamond sio Roma Mkatoliki na wala sio Nei wa Mitego, akiwa anamaanisha kwamba Diamond hajawahi kusimama na kupigania haki au kusema ukweli. Ni kwamba wanasema kwamba Diamond hajawahi kujihusisha kabisa na movement zozote zile za kisiasa. Kwa hiyo yeye amchukulii kama mzalendo, kwa hiyo sio uzalendo kumpigia yeye kura. So hiyo ni kwa mujibu wa Tundu Lissu, na pia vile vile baadhi ya watu wengine ambao ni wanasiasa kule Twitter pia wamezungumza hayo na kusema kwamba hawawezi wakampigia kura Diamond, bali wanatompigia kura hata Burna Boy ashinde tunzo hiyo. Lakini haikuishia hapo, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko katika mitandao ya kijamii ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Diamond ana nafasi kubwa sana ya kushinda tunzo hiyo ya BET Awards katika kategori hiyo ya Best International Act, kwa sababu ukiangalia kwanza katika kule, ukipita katika page ya BET Africa ni kwamba utakuta BET wenyewe wamemfollow Diamond Platnumz, lakini hawajamfollow Burna Boy wala Wizkid. Ukiachana na hilo basi, BET wenyewe wakiwa kama wagawaji tunzo wamekuwa wakiposti, wakiweka posti ambazo zinaonyesha kwamba baadhi ya nominees ambao wamekuwa nominated katika tunzo hizo katika category tofauti tofauti, lakini katika zile picha ambazo wamekuwa wamezipiga wameposti, kuna picha ya Burna Boy, kuna picha ya Wizkid na picha ya Diamond Platnumz. Sasa ukipita kule BET utakuta picha ya Burna Boy ina like 4,000, picha ya Wizkid ina like 9,332, lakini picha ya Diamond Platnumz ina like 27,278. Kwa hiyo hapa moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ana crowd kubwa sana mitandaoni, na crowd ndio inayosababisha watu wanapiga sana kura, na iwapo kama watu wanapiga sana kura it means kwamba Diamond Platnumz ana nafasi kubwa sana ya kupiga kura. Lakini ukiachana na hilo kuna habari pia zimesambaa kwamba inasemekana kwamba tunzo za BET huwaga hazipigwi kura na watu audience kama audience kutokea engo tofauti tofauti duniani, bali ni tunzo ambazo huwaga wanapiga kura kama academy, yani wale academy member wa BET wenyewe ndio wanaopiga kura na sio wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hivyo pia inawezekana pia zote either way kuna uwezekano mkubwa sana wa Diamond Platnumz kushinda tuzo hiyo. Sasa kutokana na possibility hizo basi ni kwamba kumeanzishwa kama sensa fulani hivi au kitu kama kampeni. Kampeni hiyo bwana ni kwamba inahusiana na watu wanataka wahakikishe kwamba Diamond Platnumz awe disqualified katika kuwania tuzo hizo za BET. Yani Diamond Platnumz atolewe katika ile nominees za wale watu ambao wamekuwa nominated katika kuwania tuzo ya Best International Act ya BET hii hapa ya mwaka 2021. Hicho kitu kimetokea baada tumekutana na hizi habari ambazo sasa hivi pia zimeshaanza kusambaa pia mitandaoni, ambayo inasemekana kwamba BET disqualifying Diamond Platnumz from BET Awards 2021 for Best International Act. Hicho ni kitu ambacho kimeandikwa. So watu wanasema kuna habari hapa imeandikwa kwa Kiingereza tena wakidai kwamba this is call to BET Awards hosted and produced by Black Entertainment Television BET to disqualify Diamond Platnumz. Diamond Platnumz is the world renowned Tanzanian music artist who used his popularity and his talent to whitewash and demoralize brutal kuna brutal kitu hapa kidogo maandishi yamefutika, lakini of the late Discata John Magufuli and his regime Diamond is also. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, lakini in short ni kwamba kitu ambacho kimeandikwa hapa ni mambo ya kisiasa zaidi, ambapo ni kwamba watu wamezungumzia pointi zile zile ambazo wamezungumzia Tundu Lissu pamoja na wanasiasa wengine kule Twitter, kwamba Diamond anataka awe disqualified kutokana na kwamba alikuwa na support baadhi ya uongozi hapa Bongo. So ni kitu ambacho kiukweli haki make sense kwa namna moja au nyingine, lakini still watu wameamua tu wamletee ng'ong'o Diamond, na sijajua kwa nini haya yote yametokea, lakini mmoja kati ya watetezi au mmoja kati ya wanahabari na watu ambao wanamsupport Diamond kwa namna moja au nyingine, ni kwamba huyu hapa ni Diva ameandika kwamba hi guys, BET Awards hawafuatishi this kind of petition wala hawafatishi siasa za Afrika. Has nothing to do with music. Yani akiwa anamaanisha kwamba Diva kwamba siasa haina chochote ambacho kinahusiana na music. Ina maana kwamba kwa hiyo kama msanii anasupport chama fulani cha siasa, chama kingine ambacho ni opponent hakiwezi kikaenda kikafanya chochote kile, ni mradi tu kuingilia katika miondoko ya career ya mziki ya msanii huyo. Kwa hiyo ni kwamba BET hawafuatishi kabisa siasa za Kiafrika na wala hivi vitu vya kisiasa havina chochote vinavyohusiana na mziki wa Diamond. So kila mtu ana maamuzi yake. Diva ameandika hivyo into politics. So hii isiwape shida kabisa. Nimeona DM zenu, si tu focus na jambo moja tu, kuvoti, kucomment, zije BET, tuje beba tunzo yetu. Diamond ni mtu mmoja mwenye roho safi sana na hakika huu ni wakati wake, and he deserve this. Yani Diva anadai kwamba Diamond anastahili tunzo, na pia vile vile nasema tu kama Mtanzania ambaye nimeona aki rise to the top na kuna Rolls Royce, afu akacheka sana. So ni kwamba Diva pia amegusia issue kwamba Diamond kweli ameamua approve kwamba approve watu wrong, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimkashifu kwamba hii issue ya Rolls Royce imekuwa ni miaka nenda rudi tokea mwaka 2016 mpaka mwaka 2021 amekuwa akisema kwamba ana Rolls Royce amenunua, lakini hatujawahi kuiona. So tusikilizie nini kita happen, lakini hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimetokea huko Twitter. Ni kwamba watu wa Twitter bwana wameanzisha kampeni ya kuhakikisha kwamba Diamond anakuwa disqualified katika kuwania tunzo za BET Awards kule Marekani katika hicho kipengele cha Best African Art. Sasa Diamond naye pia kuna kitu ambacho ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba watajuaje? Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, je, kwa nini Diamond ameposti hayo maneno tu kwamba watajuaje? Sasa je, kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Diamond kutokana na hizi tetesi au ile fukuto la watu wa Twitter kuanza kuanzisha mpaka kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa disqualified katika kuwania tunzo hizo za BET, ni kwamba labda amekuja na nyimbo, kwa sababu Diamond huwaga akawii na yeye pia ni huwaga ni mtunzi mzuri, yani on the spot ana uwezo wa kutengeneza mashairi na kutoa nyimbo. So inasemekana kwamba hii watajuaje inawezekana ikawa ni nyimbo inakuja ya Diamond Platnumz. So all in all ni kwamba tunasikilizia nini kita happen, lakini kwa haya mambo ambayo yamekuwa yakitokea mitandaoni kuhusiana na Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo, hebu weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.